Mtazamaji wa Manara TV, karibu hapa na kualika katika kipindi cha Zilizojiri kama ilivyo kawaida ya siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, na ndugu yangu Abduli Mkeyenge mkunga huyu Ngumi Jiwe. Ni Ngumi Jiwe, ni hizi zote ni KA, lakini jina lake ni Abduli Mshindo Mkeyenge. Bwana Abduli, mambo vipi?
Mambo fresh David.
Uko poa kabisa?
Niko fresh, mtaji wa kwanza ni afya ambao unauona. Kwa hiyo niko fresh, namshukuru Mungu.
Shamra shamra zimeanza kule katika msimu mpya wa mashindano kwa maana ligi kuu, klabu bingwa, kombe la FA, ngao ya jamii kule jijini Tanga. Yanga Afrika imeanza kwa wiki ya mwananchi. Ni kilele ambacho kilisubiriwa sana kuona nini ambacho kinakwenda kutokea. Tayari Yanga wamemaliza shughuli yao. Mkeyenge, umeiona wiki ya mwananchi ya Yanga Afrika, unazungumziaje? Ni tukio gani ambalo ulilitazama kwako umeondoka nalo siku hiyo?
Of course ilikuwa tukio zuri la mashabiki kwenda kuiona timu yao kiwanjani, mashabiki kwenda kuiona timu yao kiwanjani, lakini pia ikicheza, mashabiki kwenda kuwaona wachezaji wao wapya na wachezaji pia kwenda kuwaona mashabiki wao, na kwa wachezaji wapya, unajua tunaenda kupata picha ya Yanga. Yanga ni nini, unajua? Kwa sababu mchezaji labda wakati anasajiliwa, labda mchezaji anaweza kuona tu Yanga katika mitandao, labda anaonyeshwa kumbe Yanga na utamaduni huu, lakini ukienda katika uwanja ndio unapata picha halisi, kumbe ile Yanga nilikuwa nadisiwa ama niliyoambiwa ama niliyoiona kwenye mambo ya YouTube ndio hii. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu kizuri kwa pande zote mbili, mshabiki kwenda kuiona timu yake, lakini pia mchezaji kwenda kuwaona mashabiki wa timu yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kilikuwa ni kitu kizuri, lakini kitu ambacho watu wengi wanakizungumza ni issue ya viingilio. Ndio kama imefanya uwanja usijamii, siamini. Siamini katika viingilio, lakini ninachokiamini labda mashabiki wameshindwa kuwa ile full house kama labda tunavyonaga siku nyingine ni hakukuwa, yani unajua mnaposajili mchezaji ni sawa na msanii ambaye aenda kuzindua albamu. Msanii akienda kuzindua albamu, albamu yake inaweza kuwa na nyimbo 5, 6, 7, 8 mpaka 10. Lakini katika hizo nyimbo 10 kuna kuwa na nyimbo ambazo zinabeba ile albamu yenyewe.
Ndio.
Unajua?
Ndio.
Ni kama labda leo hii mtu kama labda Lava Lava ana nyimbo yake labda ile Tajiri. Diamond Platnumz ana nyimbo yake ile aloimba na Jux. Wanacheza ile, unajua Enjoy. Ukimpelekea mlaji wa kawaida na anajua hicho kitu kimemkaa kichwani.
Na ni kweli.
Unajua? Kwa hiyo Yanga alikuwa ni kama watu waenda kuzindua albamu lakini wakiwa mkononi kwao hawana nyimbo kwenda kubebea albamu yenyewe.
Sawa sawa.
Unajua?
Ndio.
Lakini mimi ukiniambia kwa maana kiingilio, kwa sababu mara mwisho Yanga wamezaliwa, mara mwisho Yanga wamecheza tuko Tanga nadhani.
Ndio.
Mechi dhidi ya Azam, finali ya kombe la Azam Sports Federation.
Ndio.
From there hatukuwaona tena.
Ndio.
Unajua?
Ndio.
Kwa kwanza inamfanya mshabiki awe na kihoro cha kutaka kuiona timu yake. Lakini tunaenda kuiona timu, tunaenda kumuona nani?
Ndio. Yaani kwamba una maana kwamba Yanga hawakuwa na jina kubwa la kuwasisimua wapenzi wao.
Hawakuwa na jina kubwa. Tazama katika wiki ya mwananchi zilizopita.
Ndio.
Tusiende mbali, turudi katika wiki ya mwananchi iliyopita. Yanga alikuwa na mtu anaitwa Stephane Aziz Ki.
Ndio.
Aziz Ki alikuwa ni mchezaji mpya ndani ya Yanga.
Ndio. Ndio.
Lakini hakuwa mchezaji mpya ndani ya mashabiki wa mpira wa Tanzania, kwa sababu Aziz Ki kabla kusajiliwa Yanga alikuja na ASEC Mimosas hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Timu yake ilipoteza bao 2-1, 3-1. ASEC Mimosas alipoteza.
Yeah.
Lakini katika bao moja la ASEC Mimosas alifungia Aziz Ki na hakuishia kufunga peke yake, pia alicheza vizuri.
Yeah.
Tutoke hapo. Katika mechi ya marudiano Simba walipoteza mechi ile na Aziz Ki alifunga tena.
Ndio.
Aziz Ki alifunga hapa na Aziz Ki akafunga tena kule.
Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo unaposema tunamleta Stephane Aziz Ki, mashabiki wanajua unamleta nani.
Yaani kwamba unakuwa umeshawatengenezea attention.
Wanamjua huyo mtu anayekuja. Kwa sababu mimi ngoja nikwambie kitu Devi.
Yeah. Ndio.
Inawezekana Pacome akawa ni mtu hatari kuliko hata kina Aziz Ki.
Yeah.
Ile midfield ambaye ameweka bridge kichwani.
Bridge.
Na nani anamjua Pacome?
Hawajamshuhudia yeye kwa ukubwa huo.
Yaani nani anamjua Pacome?
Yeah.
Kwa hiyo unakuta Pacome labda ni surprise kwetu mpaka tukienda uwanjani tukimuona ndio tusema da jamaa mzaji.
Sawa sawa.
Lakini before kuja Yanga hakuna maajabu aliyowahi kuyafanya mbele ya macho ya Watanzania watu wakamuona.
Kwa hiyo Mkenge, point yako ya msingi kwamba kiingilio sio sababu.
Sio sababu.
Ila Yanga hawakuteka lile tamasha kwa kitu fulani.
Hawakuwa na mtu ambaye labda useme atawavutia watu.
Okay, sawa sawa.
Yaani kama ambavyo leo Simba nasema kuna Luis Jose Miquissone. Sio umeelewa?
Yeah.
Watu mnaenda kwenye tamasha alafu kuna Luis Jose Miquissone. Sio umeelewa?
Yeah.
Huhitaji wewe utumie nguvu kubwa.
Ndio.
Miquissone mwenyewe anatosha yani kuwafanya watu waende kiwanjani.
Wajae uwanjani.
Mimi naamini kama Simba wataenda kwa kiingilio cha 10,000 cha chini, wataenda kupata namba kubwa ya watu.
Sawa. Mkenge, lakini pia unakuniambia kwamba hata Skud pia hakuwa kivutio kwa mashabiki na wapenzi wa Yanga.
Hakuwa wa hivyo.
Haikuisisimua wiki ya Madaraka.
Hakuwa wa hivyo, hakuwa wa hivyo. Unaona kama labda yule Nzengeli, somebody Nzengeli, Nzengeli, Max Nzengeli, Max Nzengeli.
Yeah. Max Nzengeli. Nzengeli.
Watu wamekuja kumuona uwanjani.
Wakashtuka, kumbe
Sio, umeelewa?
yani watu wanakushtukia uwanjani, lakini walikuwa hawamjui.
Yaani picha watu waondoka nayo nyumbani ni Makudubela, Skudu.
Nyingine
Kiwanjani tumeenda kumuona Max Nzengeli na Jonas Mkude.
na Jonas Mkude
No, lakini sana sana huyo Max.
mgeni. Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi siamini eti kiingilio ni shida. Mimi siamini kabisa. Na ukitaka kuliamini hilo, ngoja tuone Simba wataweka viingilio vya namna gani na ule uwanja utajaa ama utajaa.
Sawa.
Hilo. Lakini kingine pia Simba imesajili watu ambao unamwona kama Fabrice Luamba Ngoma ameshawahi kudondoka hapa Ngoma.
Sawa sawa.
Kadondoka na Vita, kadondoka hata timu taifa ya Kongo, watu wanamjua. Yaani ukimtaja Fabrice Ngoma watu wanajua unamzungumza mchezaji gani.
Yaani kweli.
Labda una angala yule nani yule Che Malone Fondoh watu hawamjui, unajua eh? Yaani watu wakienda pale hawaendi kumtazama yule, labda wataenda atakuwa sehemu ya watu wanaotazamwa.
Kama unana vile pia watu
Lakini sio kusema labda watu wataenda pale Che Malone, hapana. Kwa sababu pia kingine hata issue ya Chama. Kipindi kile Chama anavutana, sijui ameenda kambini hajaenda, wakafanikiwa kuyamaliza mambo yao, Chama akaenda kuungana na timu kambini, pia nayo inaenda kuongeza kitu. Kwa sababu naambia miongoni mwa usajili bora ni pamoja na kubaki na wachezaji wako bora.
Sasa kwa kifupi sana tuangazie pia game ilikuwaje dakika 90 baada ya kucheza mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs. Wengine wanasema kwamba ile game haikuwa serious sana, kwa hiyo Yanga wasiondoke na matokeo na kuanza kujisifu kuona kwamba wana timu.
Tunasema kwa kusema haikuwa serious, labda iwe ya namna gani? Kwa sababu mimi naamini Devi, kama ambavyo Kaizer Chiefs kuna walichojifunza kwa Yanga ndivyo ambavyo Yanga wamejifunza Kaizer Chiefs.
Yeah.
Kwa sababu tunaenda kwenye tournament kesho Jumanne, ratiba ya mashindano ya Afrika yanatoka kwa upande wa Champions League kwa maana klabu bingwa Afrika, lakini kwa michuano mingine Confederation, I mean shirikisho, ratiba kesho inatoka. Unajua ukienda kucheza mechi za shirikisho ama Champions League, miongoni mwa timu ambazo wanaenda kukutana nazo ni hawa Kaizer Chiefs, ni hawa Mamelodi Sundowns.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo unaweza ukaona wameza mechi ya kirafiki, lakini kesho ratiba imetoka, Yanga anaweza na Kaizer Chiefs.
Ndio. Kwa hiyo unakuwa tayari kama umepata nafasi ya
Sio, umeelewa? Unakuwa na ratiba inatoka namna hiyo, mnakuwa mna msingi. Yaani kama ambavyo wenzenu wanafurahia watakuwa na msingi wa kuanzia dhidi yenu, ndivyo ambavyo nyinyi mnafurahia dhidi yao.
Yeah.
Mtakuwa kwa sababu tumecheza nao hivi karibuni, tumeona wachezaji, kwa sababu wanaweza kubadilika wachezaji kwenye watu 11.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini haibadiliki philosophy ya timu.
Sawa.
Yeah.
Kwa kifupi. Okay, tumalizie na tukio ambalo linasubiriwa, tukio kubwa la Simba Day. Simba na wenyewe pia wapinzani wa Yanga nao wana jambo lao na ni tarehe 8, tarehe 8, tarehe 6.
Tarehe 6.
Tarehe 6 mwezi wa 8 na wenyewe pia watakuwa na Simba Day. Unafikiri kwamba Simba wanaweza kutumia udhaifu ambao umeonyeshwa na Yanga wakafunika katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini Simba wanacho cha kuwafanya Simba watu waende uwanjani? Tofauti na Yanga.
Kwanza mwenzao akitangulia mnamsoma. Unachukua pen na karatasi, alivyofanya vizuri unavitiki na kwenda kama wewe unataka kwenda kuviboresha, na sehemu ambayo amefanya vibaya unaitazama kiumakini zaidi. Kwa mimi Ni ngumu kwa sababu kama ni mtabiri, labda nitakuwa mtabiri, labda tamasha la Simba itakuwa hivi, lakini mimi naamini kwa Simba leo tukwenda kuona kitu tofauti kabisa tukiwa na Yanga. Lakini kwa upande wa pili pia na kwa Yanga kama angekuwa labda ameenda Simba, huenda tukaenda kitu tofauti. Yeah.
Na kitu gani ambacho nafikiri kwamba mashabiki wa Simba watakuwa wanakisubiria sana katika tamasha lao?
Vitu vingi, vitu vingi. Kwanza wachezaji wao wasajili. Kuna golikipa mzungu.
Ndio.
Yanga kwa nyuma walikuwa na kipa mzungu kina Obrenić Silkovic, Mserbia.
Nakumbuka Mserbia yule.
Na Simba nao sasa hivi wameleta Jefferson Luis. Kwa hiyo kuna vitu vingi, wapo wakina Che Malone Fondoh, wako wakina Aubin Kramo, lakini pia wapo kina Onana, lakini pia wako watu wa ndani ambao kama kina Mzamiru, kina Chilunda, kina Captain Fantastic, John Bocco, wako watu wengi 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 wengi.
Onana, Chilunda. Yeah. Yeah. Sawa. Basi sawa, mimi nafikiri kwamba tusubirie kuona kwamba nini ambacho kinakwenda kutokea hiyo tarehe 6, Simba Day. Baada ya hapo watu wanakwenda Tanga, si ndio bwana?
Tanga. Tukitoka hapo nadhani mchezo mambo yako Tanga.
Tanga au sio? Ngao ya jamii.
Ngao ya jamii tarehe 9 pale kutakuwa na mchezo tarehe 11, tarehe 13 finali.
Shukrani sana Mkenge.
Shukrani na wewe David.
Jina langu kama ambavyo nimekwambia ni David Felician D7 mzee wa Zengwe, ndugu yangu Abduli Mkenge Ngumi Jiwe. Tulikuwa tukiangalia mambo kadhaa kwa ufupi sana kuhusiana na tukio kubwa la wiki ya mwananchi ambalo limefanyika siku ya Jumamosi pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Ilikuwa kilele cha wiki ya mwananchi. Wengi wametambulishwa, lakini wengine wameachwa, wakina Fiston Mayele, yani Kibangala, Juma Shabani, hawa wote wameachwa, lakini maswali yakawa mengi, mbona hatukuona thank you zao? Na inaulizwa tena, wako wapi wachezaji hawa? Wameondoka nchini ama bado wapo? Mimi mwenyewe pia sifahamu, lakini tunafanya jitihada kuwatafuta viongozi kutaka kujua. Bwana, asante mpaka mwingine na ZILIZOJIRI.